Ikiwa ni Julai 22 siku ya Alhamisi, baada ya kuahirishwa kwa shauri namba 105 mkwaju 2021, kosa la jinai Jamhuri dhidi ya Lengai Ole Sabaya na wenzake wawili, Sylvester Nyegu pamoja na Daniel Mbula, baada ya shahidi namba 2 ambaye ni Numan Jasin katika mahakama hii ya mkazi mkoa wa Arusha kushindwa kuja kuendelea na ushahidi wake kutokana na kwamba yeye kiimani siku ya Jumanne ilikuwa ni siku ya sikukuu ya Idi kwake, hivyo upande wa mashtaka ukaiomba mahakama hii kuahirisha shauri hili hadi siku ya leo tarehe 22. Sasa watuhumiwa wote wameshafika hapa kutokea katika gereza kuu la Arusha kutokea Kisongo, na muda sio mrefu tunaamini kwamba Numan Jasin ambaye ni shahidi namba 2 katika kesi hii ataendelea kutoa ushahidi wake. Ikumbuke kwamba Numan Jasin yeye ndiye ambaye alitaja na shahidi wa kwanza ambaye anafahamika kwa jina la Mohamed Saad kwamba alimkabidhi duka siku ya tarehe 9 mwezi wa pili mwaka 2021 ambapo tukio la unyang'anyi wa kutumia silaha lilifanyika ambao liko maeneo ya Bondeni jijini Arusha. Kwa hiyo leo hii tunaamini kwamba ataendeleza kutoa ushahidi pale alipoishia, na mashahidi wengine pia, kama muda utaruhusu pia tutapata nafasi ya kuwasikiliza wakitoa ushahidi wao. Kwa hiyo endelea kubakia hapa hapa Global TV, sisi tukiwa katika mahakama hii ya hakimu mkazi mkoa wa Arusha tukikuletea update na taarifa zinazohusiana na kesi hii ya unyang'anyi wa kutumia silaha inayomkabili aliyekuwa mkuu wa wilaya Hai Lengai Ole Sabaya pamoja na wenzake wawili. Mimi naitwa Korumba underscore Babas, usisahau kusubscribe.
Habari njema kwa wateja wetu, msimu huu wa Sabasaba, Ritaji Home Deco tunakuletea punguzo kwenye bidhaa zetu zote kuanzia carpet nzuri na za kila aina, mashuka mazuri, duvets za kisasa, mito na mataulo. Ofa hii inapatikana kwenye maduka yetu yote ya Dar es Salaam na mikoani. Kwa mawasiliano zaidi tupigie kwa namba 0766800600 au 0715999006. Ritaji Home Deco, suluhisho la kupendezesha nyumba yako.